Nyuso zao, wakafunika miguu yao,
They covered their legs. And they could not look at him directly.
Na hata wangeweza kumwangalia moja kwa moja.
They called on one to another.
Wakaitana mmoja na mwingine, mtakatifu, mtakatifu,
Holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
mtakatifu ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
How have you worshipped the Lord?
Je, umemwabudu Mungu kwa jinsi gani?
In the disco lights,
Katika zile taa za disco, ukidai
claiming that we want to pull the youth in the church.
ya kwamba tunataka kuwavutia vijana waje kanisani, Tunataka tuwavutie vijana kanisani.
We want to pull the youth in the church. So you change the worship of God
Hivyo unabadilisha ibada ya Mungu
into discotheque.
ya kwamba inakuwa sasa ile disco.
Are you aware of the Lord you are worshiping?
Je, wamjua yule Mungu ambaye unamwabudu ya kwamba yeye ni mtakatifu, mtakatifu?
That he is holy. Holy. The way you understand the Lord
Jinsi unavyomwelewa Mungu
is what will show how your worship is.
hivyo ndivyo itakavyoonyesha jinsi ibada yako ilivyo.
As you rush to your office,
Unapokimbia kwenda katika ofisi yako, nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu ni mtakatifu.
I've come to tell you that God is holy. Where you are a worship leader
Pale ambapo wewe ni kiongozi wa ibada
and all the men are lusting at your thighs,
na wanaume wote wanatamani mapaja yako,
they are lusting at your open chest.
wanatamani kifua chako kilicho wazi.
The Lord is holy.
Mungu ni mtakatifu.
Blessed people, Huruma.
Watu wabarikiwa. Huruma.
The way you understand the Lord,
Jinsi unavyomfahamu Bwana
it determines how you worship Him.
inazingatia jinsi ambavyo unamwabudu.
The Lord is not tribal.
Bwana sio wa kikabila.
How are you worshiping Him?
Je, unamwabudu aje?
What is tribalism doing in your worship?
Ukabila unafanya nini katika ibada yako?
Are you aware that the Lord is holy?
Je, wajua ya kwamba Bwana ni mtakatifu?
Second Thessalonians chapter 1, verse 7 to 9.
Wathesalonika wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi 9.
Read it in your Bible.
Isome katika Biblia yako.
He is coming to judge
Anakuja kuhukumu